Na kadhia ya vitendo vya rushwa vinavyoendelea kutawala katika soka hapa nchini, ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mkoa wa Katavi inawashikilia viongozi watatu wa timu ya Stendi Mpanda inayoshiriki ligi daraja la tatu pamoja na mchezaji mmoja wa timu ya Kazima FC kwa tuhuma za kupanga matokeo, ambapo katika mechi baina ya timu hizo mbili zilifungana mabao 16-0 katika mchezo wa ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa. Mkuu wa TAKUKURU katika mkoa wa Katavi John Minyenya amethibitisha kukamatwa kwa viongozi na wachezaji hao kama anavyoarifu mwandishi wetu Adolf Mbata.
Kuja siku chache huku uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Katavi KRFA ukiwa umesimamishwa kupisha uchaguzi mwingine hapo baadaye, ambapo mkuu huyo wa TAKUKURU John Minyenya anasema wanaendelea na uchunguzi dhidi ya kupanga matokeo hayo.
Ni itoshe tu kusema kwamba tunashikilia hao wachezaji na viongozi watatu kwa ajili ya mahojiano, kwa maana kwamba uchunguzi unaendelea. Kuna watu ambao tunaendelea kuwatafuta ambao wanatajwa kuhusika kwa namna moja au nyingine. Tunahitaji kupata maelezo ya kamisa wa mchezo, kupata maelezo ya referee wa mchezo na wasaidizi wake, kupata viongozi.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.